Na hivyo popote pale ulipo, iwapo ndo unajiunga nasi, ujambo, Bwana Yesu asifiwe na karibu sana. Na ili basi siku ya leo tuweze na kumfahamu zaidi, tuweze kumfahamu Sarah Praise katika hichi kitengo cha mfahamu muhuduma wako wa nyimbo za Injili. Mimi naitwa Benson Mwanza, na kwa sababu mgeni wangu tayari yupo studioni, niweze na kumkaribisha atusalimie kisha tuweze kuendelea. Sarah,
Asante sana. Kwa majina naitwa Sarah Praise Ngidari.
karibu sana.
Tafadhali Ngidari. Nimeokoka na mshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yes, na ninafurahia kukua katika hiki kipindi.
Na karibu sana.
Asante.
Wow. Na siku ya leo tunakufahamu.
Ndio.
Tuanzie tu pale. Sarah Praise Ngidari ni nani?
Ndio. Sarah Praise Ngidari ni mama ambaye ameokoka. Nimeokoka, ninampenda Mungu. Mimi ni mama wa watoto wawili, Shalom na Elijah. Na pia mimi ni mhudumu wa nyimbo za Injili. Pia ni mhudumu pia wa niseme wa kuongoza ibada, maabudu na sifa kanisani pale Harvesters Global Church. Na nimeokoka, nafanya biashara huku na pale, na pia nikisaidia katika huduma pale Harvesters Global Church.
Wow.
Ndio.
Na Sarah aliokoka lini? Na nini kilitukia ndio ukaamua kumpa Kristo maisha yako?
Okay, mimi naweza sema niliokoka nikiwa form 1, but siwezi sema form 1 really because wakati nilikuwa primary school, natoka Taita, mahali panaitwa Mwakitau. Mwakitau is on your way to Taveta. Sasa kila wakati walipokuwa wakieka mkutano wa hadhara, mimi nilikuwa naenda na okoka hata nikiwa mdogo. Lakini pale kwetu kulikuwa ni mahali ambapo kumejaa Wakatholiki, na sisemi Katholiki ni kanisa mbaya. So tunapookoka tukirudi shule tulikuwa tunaulizwa ni nani waliokoka wakati wa ile wakati wa likizo.
Wa likizo.
Tunasema tunachapwa tena.
Mbona
Si mpaka leo sielewi. Lakini baadaye nilipoenda form 1 nikakuwa mgonjwa, nikakuwa mgonjwa sana na nikapelekwa hospitali na headmistress. Hapo ndio nilienda nikaombewa nikaokoka, kwa sababu nilikuwa naumwa na kichwa ambacho hakiishi. Naumwa na kichwa mpaka saa zingine hata nazimia. Nilipopelekwa Vesu Hospital, kuna hao wahubiri ambao wanaenda kuhubiria watu hospitalini. Wakapita, wakakuja, wakapita, wakanihubiria. Kando ya kitanda changu kulikuwa na msichana ambaye pia alikuwa ameokoka, ni mgonjwa. Alikuwa anaitwa Masi. At least nakumbuka jina yake leo.
yani mpaka unamkumbuka?
Namkumbuka mpaka leo. Masi akaniambia, wewe unafaa kumpatia maisha yako Yesu. Nikamwambia mimi nimpatie maisha yangu Yesu? Wewe mwenyewe kama kweli huyu Yesu umeokoka na anakupenda, mbona uko mgonjwa na uko kwa hospitali kama mimi?
Umegonjeka, umelazwa,
Akaniambia, we achana na mambo yangu, usiniangalie vile niko, wewe okoka. Na sasa mi nikamwambia, sasa sikiza, ukiniombea niokoke niweze kukula chakula isimame kwa tumbo, sababu nilikuwa nikikula tu kila kitu natapika,
Na ilikuwa inatokana na kuumwa na kichwa.
kichwa kinauma, ile lazima niweke chuma kwa forehead yangu ndio nisikie baridi kidogo. So nikakuja kweli wahubiri, mchungaji wake na wengine wakakuja kuhubiri, wainjilisti pale hospitali, wakaniombea, wakaniambia tukikuombea ukipona tutakupeleka twende kwa hoteli tukakununulie chakula.
Chakula.
Wakaniuliza chakula gani unaipenda. Nikamwambia mkininunulia maziwa, na kulikuwa na ngumu, hapa Nairobi tunaita ngumu, lakini kule tulikuwa tunaita half cake.
Ngumu. KDF.
Sasa wakaniombea, nikarudia ile sala ya toba, nikatoka pale, nilikuwa pale Vesu Hospital hapo ndani kule ndani. Wakanipeleka kwa hoteli, wakaomba ruhusa yule muuguzi ambaye alikuwa pale. Wakanipeleka pale kwa ile hoteli, wakaninunulia maziwa na hiyo half cake. Nikakula, nikamaliza, sikutapika. Kutoka hiyo siku mimi nikasema nitamshikilia Mungu. Niliporudi kwa nini wakati wa likizo, nikaambia mamangu mimi nimeokoka. Na tangu niokoke hiki kichwa kimeacha kuniuma.
Akaniambia kama huyo Mungu wako kweli amekufanya hiyo kichwa ikaacha kuuma, basi umshikilie. Ndio hivyo niliokoka, nikaanza safari yangu ya wokovu pale.
Ya wokovu. Na hukuulizwa tena wale waliokoka likizo?
Sasa saa zile, saa huu wakati sasa niko shule ya upili ya Mare Girls.
Oh, umetoka ile nyingine.
Shule nilimetoka primary.
Primary ndio ulikuwa unaulizwa.
Primary ndio tulikuwa tunachapo.
Wow.
Ukiokoka wachapo.
Na mshaifuatilia sababu mbona uchapo kwa sababu umeokoka?
Ilikuwa ni dominance niseme ya Katholiki, na kule ilikuwa yani ile dini imeshika sana. Yeah.
Wow.
So Mare Girls, shule ya upili ya Mare, uzuri wake ilikuwa ni shule ya AIC, CPK or AIC Anglican. So uzuri wa ile shule, uokovu ilikuwa inahubiriwa, inadhaminiwa.
Inadhaminiwa.
So pale ndio nikasimama.
Wow. Na maisha yamekuwa vipi pale kuanzia ule wakati? Na ulikuwa form 1 au kubackslide, uliendelea kushikilia Yesu?
Kuanzia ule wakati nilikuwa form 1. Okay, nilitikisika kidogo wakati wa nini? Wakati wa kutaka kuingia katika uhusiano ama kuingia katika ndoa. Nilitikisika kidogo sababu sikuenda katika njia nzuri ya kufanya harusi.
Ulitoroshwa?
Nilitoroshwa na tulikuwa wote tumeokoka mimi na huyo ndugu. Lakini alishaniacha akaenda zake, akaenda akaanza nini familia ingine. Nashukuru Mungu kwa yote. So kutoka pale mimi nilikuwa yani nikijaribu hata kurudi nyuma. Niseme yani Mungu amenishikilia ile ya cha niseme naweza changu vuna, lakini ya upendo.
Cha nguvu.
Mungu ananipenda sana mimi. Sababu nikijaribu kurudi nyuma kidogo, ile ya hata kitu, yani ile ugonjwa itanipiga, narudi back.
Imekuwa hivyo.
Imekuwa hivyo. So nikijaribu ile ya hata kutikisika, ile ugonjwa itanipiga mpaka mimi najirudia sasa niko wapi. So nashukuru Mungu kwa sababu mimi ile nauita upendo. Sababu mimi ni ile mbegu Mungu aliumba tangu mwanzoni. Mimi nimehesabiwa kuwa wa wapi? Wa uzima wa milele.
Na uliokoka maana uliombewa ukapona.
Ndio.
Na ni kama ilikuwa agano.
Ndio. Yes.
Nikipona nitaokoka na nitakutumikia.
Nikipona nitaokoka na
Wow. Na haya mambo yanapotukia, maana sasa umekomaa katika wokovu, nini huja kwa kichwa chako wakati na ambapo unapata ukidhubutu tu kidogo kurudi kutoka kwa Mungu unagonjeka?
Ndio. Mimi naona maisha yangu katika, hata nikiangalia utoto wangu, nilikuwa mtoto mgonjwa. Nilikuwa mtoto wa magonjwa, yani kila wakati, kila saa. Mamangu alisumbuka sana na mimi. Na wakati hata nilipo mpaka kuna watu ambao hata ukoo wetu wanafikirianga maybe nigojeka nikakufa hata. So hata maisha yangu ni muujiza tu. Ndio maana mi ufika na nasema mi nyuma siwezi rudi. Sababu huyu Mungu ndo amenishikilia kwa vyovyote vile. Kukula, kuvaa, kunywa, kila kitu ni Mungu tu. Nakumbuka wakati mwingine nabii mwingine akakuja kutoka Uganda, mama mzee, akaniambia, akaniuliza ni nini unataka kufanya. Nikamwambia mimi nataka, nilikuwa nimemaliza kidato cha 4 tu. Nikamwambia mimi nataka kufanya, nataka kwenda London. Niende nifanye accounts, nifanye kwa bank, unajua nampatia. Akaniambia tafuta kwanza ufalme wa mbingu kwanza, kisha hivi vyote vitakufuata.
Kwanza
Sasa kutokea hiyo siku nilijua, nikaanza kuelewa, nikajua maisha yangu mimi si yangu, ni ya Mungu. Maanake mimi ni wa Mungu, ni ile mbegu ya Mungu, nipende nisipende. Lakini nimependa kwa sababu maisha ndani ya Mungu, yani Mungu anakuhifadhi katika, niseme ni kama ile nyama unaweka kwa deep freezer, haiharibiki, hauharibiki. Nikikwambia hata wakati huu umri wangu utashangaa. Mungu amenihifadhi, ameniweka. Mimi siwezi sema ni nguvu zangu ama ni kwa vile naishi maisha matakatifu sana. Bado mimi ni Mungu bado anaendelea kunitengeneza, kunifanyia kazi.
kukufanyia kazi.
Lakini nashukuru kwa sababu neema yake nayo ni ya ajabu. Wakati nikishindwa namwambia, hapa Mungu mimi siwezi.
Ananivukisha.
Na ikawaje ule wakati uka backslide wakati ulikuwa unaingia kwa ndoa?
Wakati nilipokuwa ninaingia kwa ndoa, okay, huu wakati nikikomaa pia katika ile hali ya kulewa na kulelewa katika ile familia na kuwa mtu mgonjwa kwa familia, nilikuwa na hiyo naweza sema kukataliwa, kwa sababu nilikuwa ni kama naonekana kama mtoto msumbufu. Abu kila wakati mara naumwa na kichwa, mara ni masikio, mara ni macho, so mara ni tumbo. Sasa nikawa nimepitia katika ile kupendwa.
Unatamani kupendwa,
So hiyo kitu ikaniandama mpaka wakati sasa nimebalee na karibia ule wakati wa nini, wa kuolewa.
wakolewa,
Sasa wale watu ambao nilikuwa nafikiria, yani ule unafikiria huyu maybe huyu ndio Mungu amekuandalia, unaenda unapata iko na mtu mwingine. Sasa huyu ndugu alipokuja alinionyesha upendo ambao sijawahi ona kanisani kule.
upendo. Wow.
Kweli naimba, naimbisha kule mahali nilikuwa kabla mahali niko sasa. Nilikuwa naimbisha, lakini unaona sifa zenye na zile napewa ni sifa kulingana na kipawa changu, si mimi vile nilivyo.
Si wewe vile ulivyo,
So sikuwahi ona mtu wa kuniambia ananipenda.
ukawa na low self esteem,
Yeah. So huyu ndugu alipokuja akanionyesha mi ni mrembo, yani unajua alikuwa anashinda akiniambia we ni mrembo, sijui kwa nini unafikirianga wewe haupendezi.
akakudhamini na akakupenda,
Kamwambia mi nimeishi maisha yangu tu nikijua tu mi sipendezi. So akaanza sasa ile kunipamba ile, kabla nijue tukajipata sote tumeingia.
akakupamba.
So pia yeye alikuwa ni mhudumu, mhubiri mkubwa. Tukajipata tumeanguka sote, tukasema basi ikuwe ndoa, basi tuendelee. Miaka 7 down the line, ndugu akaenda akarudi kwao, akaenda akapata mchumba wake akaoa.
Na ule wakati ulimrudia Mungu aje baada ya hilo?
Tulimrudia Mungu. Sasa baada ya hiyo sote tukamrudia Mungu na tukaanza kutumikia Mungu. Na mara mingi tulikuwa tunapelekwa kwa makanisa ambazo zinaanza sana.
Oh, mnaanzisha pamoja.
Tunawasaidia wanakwaya, Tunasaidia wanakwaya ambao wanaongoza maabudu na sifa, hivyo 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 mpaka vile yeye alirudi kwao.
Ebu Praise, ebu zungumza na huyu mzazi, zungumza na huyu mtu anayesikiliza na anapitisha mtu katika hicho kipindi ulipitishwa. Hakuna upendo ambao unaonyeshwa na yeyote yule, na kuna wasichana wengi na ambao wamepitia mara ulipitia, maana walikuwa wakijua mimi sipendezi, mimi sipendwi, mimi si wa kupendwa.
Ndio. Ndio. Sana.
Na hivyo wakati atajipata tu mtu mmoja amemwambia nakupenda, unapendeza, hivyo ndivyo anapotea.
Anapotea.
Hebu zungumza na msichana kama huyo, zungumza na familia ambayo pia imeamua kutenga mtu na kumchukia, na zaidi pia kile ulijifunza kutokana na hilo.
Okay. Kwa huyo msichana ambayo unafikiria haupendwi ama haupendezi, nataka kuambia kwamba Biblia inasema kwamba wewe, niseme kwa kimombo, you are fearfully and wonderfully made. Wewe ni mrembo. Mungu alipokuumba, alikuumba, yani yeye ndio yule mtu ambaye anatengeneza kitu kizuri. Na ndio maana kila kitu ambacho alichokitengeneza ama alichokiumba alikuwa anasema kinapendeza na ni kizuri. Kwa hivyo wewe ni mzuri. Mwanadamu akuambie unapendeza ama haupendezi, Mungu yeye alishasema unapendeza. Hiyo inatosha. Ya pili, ujue kwamba hata kama ulikuwa wewe peke yako katika hii dunia, Yesu angelikuja kutoka mbinguni na akuje akufe msalabani kwa ajili yako wewe peke yako. Hata kama kulikuwa hakuna mwanadamu yoyote, ulikuwa wewe. Hiyo inadhihirisha kwamba Mungu anakupenda kwa sababu wewe ni unapendeza na wewe ni mrembo na wewe ni mzuri. Ya tatu, Mungu hawezi tengeneza kitu ama akaumba kitu ambacho si cha thamani kwa hii dunia. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa dhamana, wewe ni mrembo, wewe umebarikiwa kushinda vile unafikiria. Kwa hivyo jikakamue, inuka na yani useme, panguse hiyo vumbi ya kuambiwa sipendezi, mimi sina shepu, sina nini. Wewe ni mrembo. Jivishe, jirembeshe Kama uko na pesa, enda utengeneze saluni. Yani ukisimama mbele, ujipende.
Ujipende.
Ukisimama mbele ya kioo hivi ujue ya kwamba ndio mimi ni mwenyewe, na utapendwa. Yule Mungu amemwandaa kwa ajili yako, atakupenda jinsi ulivyo. Ukuwe hauna shepu, ukuwe uko mfupi, ukuwe uko mrefu, ukuwe uko mnono, ama umenenepa niseme, ama uko mwembamba. Mimi nilikuwa mwembamba, kama nilikuwa naambiwa nilikuwa mwembamba kama kijiti. Wewe ni Cinderella wa Mungu, anakupenda.
Wow.
Kwa ile jamii ambayo mnapenda kutenga mtu sababu mnaona anasumbua, ama pengine ni kichwa ngumu, ama pengine hasikii maneno, nataka kuwapatia hili wazo ama hili advice ya kwamba yule mtu aliyeko katika hiyo familia kuwa baraka kwenu. Mnaweza kuwa mnafikiria kwamba vile yuko ambaye hasikii ama haeleweki kwamba yeye ni mzigo kwenu, lakini si mzigo. Huyo ni mtu wa familia yenu, na wakati Mungu alimleta kwa hiyo familia, mbingu ilijua akiletwa kwa hiyo familia yenu atawafaidi nyinyi. Kwa hivyo mnaweza kuwa mnamdharau, lakini yeye ndio mnaweza pata amebeba baraka zenu nyote kama familia. Kwa hivyo mumdhamini, muanze kumuombea na muanze kuona kwamba yeye ni wa maana. Na la mwisho, we mzazi, kila mtoto ambaye Mungu amekupatia ni wa lengo na shabaha. Mungu alijua. Wacha nikwambie kitu moja ambacho kinatendekanga mbinguni. Kila mtoto akitaka kuja hapa duniani, yeye hupatiwa choice na yeye huchagua. Hiyo ni Mungu aliniambia hiyo. Haiko kwa Biblia na siwezi nikakwambia naweza kukotia scripture. Mungu alimuuliza unataka kwenda kwa familia gani? Na akachagua hiyo familia yako. Na Mungu by the way alikubaliana na yeye kwa sababu yeye alikuwa mbinguni. So alijua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa huyo mtoto akuje kwa familia yako kwa sababu ilijua familia yako ama jamii yako inahitaji hiyo nafsi ili ikaweze kubarikiwa na kuinuliwa. Kwa hivyo anza kudhamini huyo mtoto, anza kumwombea, anza kumuona kwamba ako na future ama ako na maisha mazuri ya baadaye ambayo itakuwa baraka kwako na itakuwa ya maana kwako katika jina la Yesu.
Wow.
Yes.
Praise. Ulishindaje low self-esteem?
Mimi ya kwanza kuna watoto wawili ambao tulipata na huyu mume wangu ama ex. Si mume wangu by the way, because now he's one thing is kile kimoja watoto wangu walizoea kuniambia, mam, wewe ni mrembo. Sijui, ni kama Mungu alianza kuwatumia.
Watoto wako
Mam,
walianza na baba yao. Baba yao Mungu alianza kumtumia kukuhakikishia wewe ni mrembo.
kunihakikishia. Sasa yeye alipotoka, unajua sasa hiyo ilirudi, kumbe alikuwa ananidanganya. Si unajua amekutoka amekuacha. Ni muongo huyo. Alikuwa ananidanganya.
Sasa watoto wakawa wanakuambia,
Sasa watoto walikuwa wananiambia, watoto wadogo miaka 3 na miaka 7. Wananiambia mama wewe ni mrembo. Mama wewe umependeza. Nikivaa chochote kile, mama wewe mrembo. Kila siku akitoka shule wanakuja na maua.
wow,
Wananiletea. Wanakuja, wanafika njiani wanachuna maua. Shalom anachuna maua na anampatia ndugu yake Elijah. Anamwambia hii tunapelekea mama.
mom,
Na ukipatia mama unamwambia mama wewe ni mrembo. So waliniambia hiyo kitu kwa miaka 2 ama 3 ama 4 hata 5. Mpaka wakati walibale ndo waliacha. But ule utoto wao wote wameishi wakiniambia mam hiyo ni mpaka ikaingia ndani yangu.
wameisha kuambia mom wewe ni mrembo. Wow.
Sasa hiyo ikaanza sasa kunipatia,
Kukuumba
kutengeneza mawazo yangu, kutoa hiyo nini, hiyo sumu ya kwamba mimi sipendezi.
akili.
Haya, ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Sasa hiyo kupitia hao watoto ni Mungu aliwatumia. Nikaamua sasa kwenda pia counseling. Counseling, uendi kwa counseling kwa sababu wewe kichwa kinaruka. Saa zingine unaenda upone trauma. Sijui trauma nitaisema aje kwa Kiswahili.
Sababu kuna mambo ambayo tuliambiwa tukiwa wadogo,
Watoto wadogo
iliingia ika.
yamekwamilia pale ndani.
So ukienda kwa counseling, nilienda counseling na pastor ambaye anakuanga kanisani kwetu, anaitwa Pastor Justus Mashari. Kanisa letu linatoa counseling for free, by the way. Ukitaka kukuja, kuja. So nikaenda, akaniambia niandike mambo yote. So nikaanza unajua ni kama unafanya detoxification of
Oh, brain.
your brain na soul yako, because hizo vitu zote zinakuanga zimeenda kwa soul. Si mind is part of the soul. Hivyo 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 hivyo. Na with time also nilikuwa najiombea soul yangu ikwe, nikisimama na hili neno la Zaburi 23, Bwana ni mchungaji wangu. Hilo neno nilisimama mpaka Mungu akaumba ile, yani akarenew,
Akaumba upya, tuseme vile, akakuumba upya tena akili zako na nafsi yako.
yeah. Akaumba upya akili yangu, yes, na nafsi yangu. So from there, wakati Mungu amekuwa akifanya kazi kupitia maombi yangu, kupitia kujiombea, kupitia tu hilo neno, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ndiye mchungaji wangu.
Ukisoma hiyo Zaburi yote, unaona kwamba hiyo Zaburi ni Mungu anaongelesha, Daudi alikuwa anaongelesha nafsi yake.
Nafsi yake
So hiyo Zaburi ukiongelesha nafsi yako, ukiongea na nafsi yako mpaka uihakikishie kwa kabisa Bwana ni mchungaji wako, malisho mabichi yanakutengeneza.
Mpaka iamini.
Iamini, iamini. So hiyo kitu ndio imenisaidia sana mpaka nafsi yangu sahii naweza sema mi napenda watu. Kwa sababu pia ile kukua na ile kujiona umechukiwa na upendezi inakufanya unaanza kuchukia watu bure.
Bure.
So siku hizi napenda watu. Siku hizi sina machungu. Because hiyo pia inaleta uchungu moyoni. Unakuwa na uchungu kitu kidogo tu, unalia, unalipuka.
Puf, unalipuka.
So hiyo imenisaidia, nimepona na nashukuru Mungu sana.
Wow.
Yes.
Sasa ukapona, ukarudi sasa mtu mjasiri.
Kabisa. Yes.
Yoshua akaambiwa uwe jasiri, uwe hodari.
Ndio.
Na uimbaji ukatokea wapi?
Uimbaji nilianza kitambo nikiwa shule secondary, but hiyo sasa nilipookoka, sasa nyimbo Mungu akaanza kunipatia tu nyimbo. Na most of the songs saa zingine Mungu ananipatia wakati ninapitia magumu, wakati ninafikiria sasa hili jambo litalitoka vipi? Mungu ananipatia nini? Ananipatia wimbo.
Wimbo.
Kama huu wimbo wa Mungu wangu niliuandika wakati nilikuwa sasa huyu mtu ndio alikuwa na tumeshapata mtoto wa kwanza, ameshaanza kucheza hiyo michezo chezo hii.
Ameanza kukutesa.
Ameanza ku. So nikawa sasa nimefika mwisho nataka kujiua. Mungu akanipatia hiyo wimbo, Mungu wangu wewe ni mwema, rehema zako ni za ajabu. Juu nilikuwa nataka niue mtoto, alikuwa Shalom, alikuwa mdogo, na nijiue. Saa hiyo wimbo aliponipatia kupitia huo wimbo, hiyo nikajipata nimeachana na kisu. Because nilikuwa nishachukua kisu, nilikuwa na kisu tayari.
Ulikuwa unataka kuchinja mtoto. Nini ulikuwa unapitia ule wakati? Nini ilikuwa kama katika mawazo ya kwako?
Sababu huyu mtu amekwambia anakupenda, anakupenda, all of a sudden
Amebadilika.
ulipopata mtoto, watu wa kwao wanakuchukia na roho yao yote. So ile chuki niliona kwetu, ninakuja kuiona.
Ikakuja tena kurudia tena huku umeolewa.
Sasa nikashindwa hii ni gani? Alafu mtu hajali, uko na mtoto, mimi nang'ang'ana nipate pesa ya chakula ya mtoto, yeye tu ameenda, ni Mkongo, alikuwa akienda Kongo anasahau kama ameacha mtu.
Ameacha familia.
So mi nikasema enough is enough. Wacha tu nimalize huyu mtoto na nijimalize, maisha iendelee.
Na katika ile harakati Mungu akakupa wimbo.
Mungu hiyo song
Ulijuaje ni anazungumza na wewe na saizi uko na hasira umeshika kisu?
Hata sijui, mimi nilijipata tu, Mungu wangu wewe ni mwema, rehema zako ni za ajabu, huruma zako. Umeona ile ya umenipenda na upendo wa milele, umenitakasa kwa damu yako, umeniponya. So huo wimbo ulipokuja nikauimba na nikasikia ni kama huo mzigo nimeutua.
Umekuwa relieved. Umeondoka
So kupitia pia mimi sana sana uponyaji wangu pia unakujanga kwa nyimbo, kupitia nyimbo.
kwa nyimbo.
Mungu anaweza nipatia. Hata kuna wakati naweza lala niko chini sana, hiyo ndoto ni wimbo ambao unaniponya. Ni wimbo
Anakupa wimbo unakuponya.
inaniponya.
Na katika huduma ya muziki na haswa pale kwenye madhabahu, kuna watu na ambao wameponywa na huduma yako.
Ndio. Kuna watu ambao unasikia hata kama hii wimbo ya yuko Mungu anaweza mambo yote. Huo wimbo ile siku tulienda kuutoa kwa studio, kijana mwingine aliingia kwa hiyo studio na akawa hajui vile atalipa nyumba. Ako na deni kama alikuwa anasema, walikuwa anasema alikuwa na deni almost ya 100K na akashindwa atafanya nini. Aliposikia huo wimbo yawezekana kwa Yesu, akapata courage. Juu hizi nyimbo nilizirekodi wakati wa COVID. COVID watu walikuwa na magumu, kazi imeisha, biashara nini. Alifika kwa nyumba akisikia tu huyo wimbo. Na huo wimbo bado ulikuwa hatujautoa, ameusikia tu kwa studio.
O, mkirekodi, mkiimba pale.
Tukiurekodi. Akaambia huyo rafiki yake juu ndio alikuwa anatuproduce, akasema naweza record tu kwa simu yangu nisikie tu huo wimbo tu.
Wow, aliusikia mara moja ukampa amani.
Akausikia. Alisema by the end of the day Mungu alikuwa asha provide hizo pesa zote, akalipa hiyo deni ya nyumba. Aliona ushuhuda wa huo wimbo.
Hebu zungumzia wahuduma wa nyimbo za Injili na ambao wako kwenye madhabahu, wengine ni recording artist. Hebu wazungumzie na uwakumbushe wao ni kina nani, maana wengine wamefikiria ni biashara, wengine wamefikiria ni kuwe maarufu. Si vibaya kula kutokana na ile huduma, lakini pia isiwe kipaumbele. Hebu wazungumzie, maana wewe ulirekodi wimbo hata kabla uutoe, ukahudumia mtu.
Okay, kile nitasema kwamba kile kitu kimoja kwamba sisi wahudumu wa nyimbo za Injili tunapata mapigo sana na tunapitia changamoto nyingi sana za kifedha especially. Na unaona hii huduma ya uimbaji inakuja na gharama. Lakini watu wengi sisi tunataka ile mkato haraka haraka upande juu. Saa zingine unapitia mapito kwa muda mrefu kiasi ya kwamba unaona tu siwezi endelea. Lakini nataka kukuambia kwamba kile kitu unakifanya sahi kiko na manufaa mbele. Unaweza kuwa hauioni sahi. Na usipatiane, niseme pesa isiwe kipao mbele. Kwa nini? Kwa sababu mimi afya yangu hiyo ni malipo tayari. Last week, wiki iliyopita nilikuwa nauliza Mungu. Nilipata pesa wakati wa COVID tu. Nilikuwa nauza tu mabiashara zangu kidogo kidogo, napata pesa, naenda na record wimbo wa kwanza, wimbo wa pili hivyo hivyo. Nilikuwa naenda kwa imani. Ya kwanza nilipoongea na huyo record producer aliniambia sawa, we kuja tuongee.
Producer.
Nilikuwa na 20,000. Lakini huo wakati nilirekodi nyimbo almost 12. Na zote nilikuwa namlipa 24,000, 24,000, 24,000. Hiyo pesa ukiniuliza ilitoka wapi sijui. But huo wakati sio pesa ningelitumia kununua gari.
Kweli.
Ningelinunua hata kaploti.
Ni kweli.
Lakini nilikuwa naambia Mungu wiki moja iliyopita, nilikuwa naambia Mungu, najua hakuna shamba niko nayo na title deed ama gari, lakini Mungu najua hizo nyimbo tu, kuna mtu hata kama sijafikisha 1M views, najua kuna mtu akisikia tu huo wimbo tu, Mungu anamfariji, Mungu anambariki, Mungu anavunja ile ilikuwa ina ile laana ndani ya maisha yake. Kwa hivyo nataka kuwahimiza waimbaji wenzangu ya kwamba nafsi za Mungu ndio kipao mbele. Vitu zote hizi vile tu Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wangu, haya yote yatakuja nyuma. Yanakuja, yatakuja. Kama hayatakupata yatapata watoto wako. Kama hayatapata watoto wako yatapata vijukuu, wajukuu, vijukuu, vitukuu.
Wajukuu,
Kuna kuanga na yani kuna kuanga Mungu si Mungu wa kukutumikisha hivi utumike.
si mdhalimu Mungu.
Yes, alafu akuache tu hauna kitu. Hapana. Mimi naweza sema afya yangu ni Mungu, maisha yangu ni Mungu, watoto wangu. Kuna magonjwa Mungu yanakujanga kwa watoto wangu, nitawaombea na watapona. Ambapo mtu ataniambia alienda hospitali, ile pesa aligaramika kutibu huyo mtoto wake ni pesa mingi sana. Lakini mimi Mungu yeye ndio hospitali, wanapona.
Ulimwombea akamponya.
Mimi kuna wakati watoto wangu walikuwa wanasema, wanajua tu akikuwa mgonjwa aende alale mahali mulala na anapona.
Uko serious?
Yes. Elijah kuna siku alitoka shule akakuja anashiva, akona homa, alienda akalala mahali mulala na yes.
Malimamu lala, wacha nilale hapo nipone.
Yes, alipona akatoka akaenda kucheza na wenzake. So musema saa zingine yes tunaangalia cash because kweli landlady, landlord ndio huyo.
Ni kweli.
Kama uko na gari mafuta hautasema kwa imani.
Mafuta.
Mtoto amefukuzwa shule hautasema kwa imani. But 100% mimi ni kuambia kwamba 100% mimi nimeona uaminifu wa Mungu. Naweza kuwa sijawahi patiwa hiyo onere, mnaitanga one what ya 1 million. Lakini mimi maisha yangu, afya yangu, afya ya watoto wangu, vile watoto wangu wanasoma, hiyo ni zaidi ya kila kitu. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, na mimi nitaomba tu waimbaji, usicompromise, hatuendi uingie kwa hii club because mnapatiwa pesa mingi, your songs zitahit nini nini.
Mnakuwa funded.
Hapana. Ya, unakuwa funded, unapatiwa hiyo pesa iko na gharama, inakuja na gharama,
Unaenda kinyume na Mungu.
unaenda kinyume na Mungu.
Unaambiwa sasa utakuwa unaenda na wanaume wenzako.
Exactly. Exactly. Nimesikia hiyo club iko na imebeba magospel artist wengi, lakini unafikiria nafsi yako itaenda wapi? Kweli utakuwa na muda? Because sana sana tunakuanga so nini, tunazoea, tunakuwa na mazoea ya Mungu ya kwamba tunajua kwamba kabla nikufe nitatubu. Ikikuja kabla hujatubu utaenda wapi? Magonjwa ile mnajipatia because unakuja unashindwa. Kitu moja nilikuwa najiuliza ni mtu kama Mary Atieno huwezi msikia na magonjwa, ule mama amesimama. Lakini hao waimbaji ambao wachanga sasa tumekuja nyuma yake, unasikia mtu ako na kansa, unasikia mtu magonjwa very funny, sababu ya hiyo compromise, because legality nayo Mungu anasimamanga nayo.
Ni Mungu wa haki.
Ndio maana shetani aliposimama mbele ya Mungu akamwambia, si Jobu na Ayubu na anakutumikia sababu unampatia hivi na hivi na sababu umeweka ua la kumlinda, la kumzingira.
Umemzingira.
Yeye Mungu alisimama na legality akamwambia, basi enda umguse, basi enda uguse hiyo mali yake, basi enda uguse. Unaona, Mungu simama na legality. So Mungu hata shetani akienda mbele za Mungu akasema, aseme Sara anakutumikia kwa sababu umempatia mali,
Kwa sababu wow.
Mungu atasema nini? Enda uguse hiyo mali basi tuone kama atani.
Enda uguze mali tuone.
Sara anakutumikia sababu ya yule mume alimuonyesha mapenzi, alienda, basi wacha tuone. Nimeshikilia sababu mapenzi ya mwanadamu short lived, ni ya muda mfupi hivi. Huyu mume ata leo yuko hai, kesho amekufa.
Utaacha kumtumikia Mungu?
Wow. Nataka tumalizie.
Sawa.
Ukihitajika katika huduma utapatikana, nyimbo zako tunazipata wapi?
Okay. Nikihitajika katika huduma, utanipata kwa my Facebook page Sarah Praise Gidari. Unaweza ni text, unaweza ni chat. That is Facebook page, Instagram Sarah Praise Gidari, TikTok Sarah Praise Gidari. You can also, unaweza tengeneza video zako kupitia nyimbo zangu, utazipata ziko pale. Katika YouTube channel Sarah Praise Gidari. Tafadhali hakikisha umeweka Ngidari kwa sababu Sarah Praise ni wengi.
Ni wengi.
Sikiza nyimbo zangu, share,
Wa subscribe kwa YouTube channel.
ya wa subscribe to my YouTube channel Sarah Praise Gidari, subscribe, subscribe, subscribe. Na ukitaka huduma just chat me na ukuwe straightforward tafadhali. Yeah.
Wow. Nataka tumalizie kwa dakika moja. Ebu ombea huyu mama ako na low self esteem, huyu msichana ako na low self esteem, na huyu kijana na mzee wako na low self esteem.
Yes. Yes.
Kwa dakika moja tuombe.
Okay, sawa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kila msikilizaji ambaye ametusikiza leo. Naomba baraka ndani ya maisha yao, naomba ukawabariki, ukawafunike kwa damu yako. Naombea yule mama ambaye yuko na low self esteem. I pray that you shall assure this lady ya kwamba yeye amependeza. She is fearfully and wonderfully made. Naomba umhakikishia kwamba unampenda na upendo wa milele. Huyu msichana pia umhakikishia kwamba unampenda na upendo wa milele, ya kwamba haumpendi kwa sababu ya vile maumbile yako, unampenda kwa sababu nafsi yake uliumba wewe kwa mfano wako na unajipenda wewe mwenyewe, haujawahi jichukia. Naomba ukawapende na ukawaonyeshe upendo wako zaidi kupitia mtu ambaye hata hawamfahamu, kupitia hata nyimbo zangu, kupitia nyimbo za watu wengine pale, katika jina la Yesu. Wafunike kwa damu yako, uwaonyeshe njia zako. Na wale ambao wanangojea ili wapate wachumba wakaolewe, Baba, naomba ukawaongoze kwa watu ambao umekusudia wawaoe na wakutumikie wewe katika jina la Yesu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Amen. Asante sana Sarah Praise kwa wakati wako.
Asante. Yes.
Tumeshukuru zaidi.
Amina.
Najua kuna mtu mahali maisha yake yamebadilika.
Ndio.
Tunashukuru.
Ndio.
Asante sana. Nimekuwa naye Sarah Praise, na ambaye najua kupitia kumfahamu, ni kumfahamu, tunamfahamu leo, tumemfahamu, na katika hilo najua kuna mtu amesaidika mahali. Najua maisha yako yatakuwa jinsi yalivyokuwa.